Imeendelea na maandalizi katika kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambako wanakwenda kuwavaa vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba. Kizungumza jioni ya hii leo, amethibitisha kuhusiana na hilo, huku wakisema hawaogopi chochote na hawaogopi lolote kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuelekea kwenye mchezo wa weekend hii ambao mnakwenda kucheza na mnyama mkali Simba, maandalizi yakoje kuelekea kwenye mchezo huo?
Kwanza toa hilo neno mnyama mkali Simba. Mnyama nani kakwambia Simba mkali? Simba mkali wa porini sio Simba wa Dar es Salaam.
Kumbe
Simba wa Dar es Salaam hana ukali wowote. Kwa hiyo futa hilo neno kusema kwamba tunakwenda kupambana na mnyama mkali. Mnyama wakali wako porini. Simba wa Dar es Salaam hawezi kuwa mkali.
kwa hiyo nataka kusema Simba ni mnyama tu lakini si mkali.
Simba ni mnyama na hakunaga Simba wa Dar es Salaam akawa mkali. Simba wa Dar es Salaam mara nyingi sana huwa tunamchukulia kama ni fashion show au kama ni sehemu ya kufanya utalii. Kwa hiyo kuhusiana na mchezo ambao tunakwenda kucheza siku ya Jumapili, mchezo wetu utakuwa ni mzuri sana na utakuwa ni mchezo ambao una mvuto wa namna yake, kwa maana kila mmoja anatamani kuiona Tabora United ikiendelea kumake good history katika industry ya mpira wa miguu wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ndani ya nchi yetu, kuona kwamba wanaume wa Tabora tunaendelea kuwatesa wanaume wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri na tunaamini kabisa kwamba alama tatu muhimu wanazo Simba Sports Club ambazo wametuhifadhia na tunaamini tarehe 2 wanakuja kutukabidhi.
Christina Mwagala, maneno yako yanaonekana kama vile una uhakika sana na kile ambacho unakizungumza. Nini hasa ambacho kinakupa jeuri mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kikubwa ambacho naweza nikazungumza ni kwa sababu ya namna ambavyo tumejiandaa, lakini aina ya wachezaji ambao tuko nao. Tuna wachezaji professional, tuna wachezaji wakubwa wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo wakati wowote na sehemu yoyote. Tuna wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kuipa furaha Tabora United pamoja na mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla. Unaweza ukaona kwamba Tabora United chini ya kocha wetu mkuu Anset Kiamanzi amekuwa na wakati mzuri sana katika michezo iliyopita ambao tulikuwa katika duru ya kwanza. Sasa tunakwenda kuanza duru ya pili ambayo kimsingi tunajua kabisa kwamba ni duru ngumu na tutakuwa na michezo migumu yote, lakini mwisho wa siku kila siku wanasemaga mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na sisi ndio Wanyamwezi. Ndio maana nimekwambia pamoja na kwamba Simba wamekuwa na wakati mzuri wa kupata matokeo katika michezo ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ile ni shirikisho wamecheza na tunawapongeza, wamefanya vizuri. Lakini wanapokuja katika swala zima la kukutana na Nyuki wa Tabora, huku maidia, ukija huku unatakiwa uje ukiwa umejishikilia, unatakiwa uje ukiwa na akili zako timamu, usije na matokeo yako mfukoni. Kwa hiyo Simba kama wanakuja waje wakiwa wamejishikilia, waje na pasipokuwa na ile fikra potofu ya kusema kwamba wanakuja na matokeo kwamba tutakwenda kumfunga Tabora. Kwa maana hii Tabora unayozungumza sasa hivi ni tofauti na Tabora ile ya mechi ya kwanza ambayo tulicheza katika uwanja wa KMC Complex. Ni Tabora ya tofauti na ile ya msimu uliopita. Hichi ni kikosi cha bilioni 2 na milioni 500, ndio kikosi ambacho anaenda kukutana nacho Simba Sports Club. Kwa hiyo unapokwenda kukutana kikosi cha namna hii na unapokuja usije na matokeo yako. Wewe njoo ucheze mpira, tukupe zawadi ya asali, upande gari zako uondoke. Lakini hakutokuwa na story nyingine zaidi ya kusema kwamba nyuki hakumbatiwi wala hapigwi goti.
Na ile milioni 50 pengine inazidi kuwapa nguvu kuelekea katika mchezo huu.
Ile milioni 50 kwetu sisi ni kawaida sana. Yaani sisi kupata hizo hela Tabora ni kawaida mno kutoka kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Paul Chacha Matiko, ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sio fedha ambayo labda ndio inatupa kiburi na nini, hapana, kwa sababu
Ni Christina Mwagala huyo, afisa habari wa Nyuki wa Tabora, akijinadi kwelikweli na kujinasibu kwamba ana uhakika mnyama Simba ameshikilia alama zao tatu na atazipeleka pale Tabora kwa ajili ya kuzichukua Tabora United kama ambavyo wamefanya pia kwa wakongwe Yanga pamoja na Azam FC. Timu hizi ni timu ambazo zinaogopeka sana katika ligi yetu, lakini Tabora akaonesha ubabe. Inawezekana, unahisi inawezekanaje?
Unajua France hii mechi hii Tabora anaenda, hii nakwambia Tabora United anaenda kupoteza hii mechi
Emmanuel Mwayombo?
Kwa nini yani?
kwa sababu Wametumia muda mwingi sana kuzungumza nje ya uwanja. Tabora United zile mechi ambazo waliwafunga Yanga na Azam hawakuwa na maneno mengi nje ya uwanja. Kama unakumbuka vizuri. Yaani walikuwa wanaenda kucheza mchezo husika kukiwa hakuna maneno mengi isipokuwa wale wapinzani wao ndio walikuwa wanaamini bwana hawa Tabora ni timu ya kawaida. Lakini mechi nyingi ambazo msimu huu Simba zimekuwa zina maneno kuanzia nje ya uwanja, Simba amekuwa anashinda.
Ndio.
Unakumbuka mechi ya Pamba? Pamba inawezekana wangemsumbua Simba ama hata wangechukua alama, lakini walitengeneza tension kubwa sana nje ya uwanja. Matokeo yake Simba kwa ameenda amejiandaa vilivyo. Tunatoka hapo tunaenda mechi ya Singida hivyo hivyo.
Ndio.
Ilikuwa na promo kubwa sana nje ya uwanja.
Ndio.
Simba kwa amejiandaa, mwisho wa siku kaenda kushinda hata hii mechi. Mimi nina uhakika Simba naenda kushinda hii mechi. Sababu yangu kubwa ya kwanza, Simba ameendelea kucheza mashindano, umeona, kwa muda mrefu, wakati Tabora ana muda mrefu sana, zaidi ya mwezi hajacheza mechi yoyote. Walikuwa wamekaa nyumbani wanafanya mazoezi tu. Inakuwa yani hata kwa wachezaji wenyewe ni tofauti, wale wachezaji waliokuwa wanacheza mechi za ushindani kama wa Simba, mechi ngumu kabisa, halafu wanaenda kukutana na timu ambayo ina kama mwezi na point haijacheza mchezo wowote.
Ndio.
Kivyovyote vile hawa ambao wamekaa muda mrefu bila kucheza wata struggle. Yani hicho tu ndio mimi ninachoamini, Simba na nafasi kubwa sana. Achana na quality ya wachezaji. Tabora na wachezaji wazuri, lakini Simba na wachezaji wenye kiwango cha juu zaidi. Lakini hata haya mambo ya nje ya uwanja, mimi nakwambia Simba wataenda wamejiandaa vilivyo. Hii mechi Tabora nakufa.
Sawa, Simba wataenda wamejiandaa vilivyo hii mechi Tabora wanakufa. Kabla tujaendelea na kwa Nation naye kumsikiliza anasemaje mara baada ya kumsikiliza Christina, bado tuna shilingi 100,000 kwa watu wetu kadhaa hapo ambao walikuwa kuchukua dakika takriban 12 kutoka hivi sasa.
Ya, ni watu 30, kila mmoja anaondoka na shilingi 100,000. Nafasi ni ya kwako wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa popote pale ulipo. Ukipatikana kule jijini Mwanza, kule Tabora, Shinyanga, kule mkoani Mara, jijini
Simba kuangusha alama Tabora. Kwa sababu Simba na wao ni timu kubwa. Hii mechi imekuwa na mipango mingi sana ya nje ya uwanja.
Ndio.
Azam, mechi ya Tabora na Azam, Tabora waliahidiwa milioni 10 kama watashinda. Mechi ya Yanga na Tabora, Tabora waliahidiwa milioni 20 kama watashinda. Lakini mechi hii Tabora wameahidiwa milioni 50. Utagundua ni ongezeko la milioni 30 kutoka ile milioni 20 ambayo waliahidiwa kama watashinda mbele ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Simba na wao ni timu kubwa, na Simba wamecheza mechi ngumu zaidi hata hizi za Tabora. Simba wamecheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wamemfunga Al Ahly hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, wamewafunga kina AS Vita, wamefunga kina Nkana. Ni mechi ambazo zilikuwa na mambo ya nje ya uwanja na mambo ya ndani ya uwanja, na Simba kwa kutumia ukubwa wao walifanikiwa kupata matokeo mbele ya timu hizo. Tabora hii mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wake kwa sababu ile mipango yao ya nje ya uwanja ni kama inawaamsha Simba kwamba wanakwenda kujiandaa, wanakwenda kucheza na mshindani ambaye amejiandaa zaidi. Kwa hiyo Simba na wao watakuwa wanajiandaa zaidi kuwakabili. Lakini mechi hizi ambazo wachezaji huwaga wanaahidiwa fedha nyingi kama hivyo, mara nyingi wachezaji huwa wanakuwa na pressure. Wakiwa na pressure wanajikuta wanatoka mchezoni, wanashindwa kufuata ule mpango kazi wa mwalimu ambao amewapa, na wana panic, wanapambana sana, wanajikuta wanacheza mpaka rafu ambazo inaweza ikawa ni faida kwa mpinzani ambaye unacheza naye, kwa sababu yeye akiamua kutulia tu kisaikolojia, akiwa ana focus na mchezo, amefocus na game plan ya mwalimu wake, anafanikiwa kupata matokeo. Angalia mchezo wa Simba dhidi ya Pamba, ni mchezo ambao ulikuwa na vurugu mpaka ikatokea issue za polisi kuingilia kati, lakini mwisho wa siku ukubwa wa Simba unakuja unaamua mechi.
Ndio.
Na mechi yao nyingine dhidi ya Singida Black Stars ilikuwa hivyo hivyo pia, ni mechi ambayo ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku tunaona ukubwa wa Simba unakwenda kuamua mechi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwenye mambo ya nje ya uwanja Simba wako bora zaidi na Simba ni wazoefu zaidi kuliko Tabora United. Kwa hivyo na ubora wa wachezaji sasa ukiangalia Simba ina wachezaji walio bora, Simba ina performance iliyo bora msimu huu, wana alama 40. Tabora United ana alama 15. Simba amefunga mabao 32. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa na safu bora ya ushambuliaji.
Huo ubora unaosema wa Simba wana ubora sana nje ya uwanja ni ubora gani? Wake unanitisha ukizungumza ubora nje ya
Aha, yani Ni maandalizi ya kuelekea game. Kwa mfano kama Tabora wao wameahidiwa milioni 50 ni swala la nje ya uwanja, si ndio hivyo?
Ndio.
Simba wao wanaweza wakawatuliza wachezaji wao kwamba tayari wenzetu wamepewa milioni 50, lakini sisi Simba kwanza nao wanaweza wakaweka hela zaidi ya hiyo. Huo ni ubora namba moja, kwa sababu Simba ina fedha kuliko Tabora United.
Tabora.
Kila mtu anajua hilo, si ndio hivyo? Simba wanaweza nao wakaweka dau nono, wakaweka hata milioni 100. Nyie si mmeweka 50, na sisi tunawekea 100 wachezaji wetu. Umeona? Lakini hata ile namna utakavyoingia mkoa wa Tabora unaingiaje? Ulinzi, unajua hizi timu mpaka leo bado zina wale makomando, unajua.
Ndio.
Ambao wanahakikisha kwamba hotelini wachezaji walikofikia wapo sehemu salama, hakuna watu wanaotoka nje wanakuja kuangalia wachezaji na mapokezi. Na Simba ina matawi huko mkoani Tabora, wale watu wa Tabora wataipokea timu yao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Simba wamewazidi Tabora nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa mimi sioni kabisa kwamba Tabora hiyo milioni 50 ambao wameahidiwa inaweza ikawasaidia wachezaji kupambana zaidi, itawapanikisha, watapanic na wao watakuwa baada ya wafikirie mchezo watakuwa wanawaza zaidi ile milioni 50 ambao wameahidiwa.
Haya, huyo ni Nation naye akizungumza.
Franci, itabidi matokeo mengi sana hapa ndani.
Kumbe ni mganga we au mtabiri?
Sasa sio mganga ila ana maisha yake fulani hivi. Kwa wakati yule anasema bwana Tabora anaenda ana nafasi kubwa ya kufa, huyu bwana alikuwa aamini, ndio maana nikanataka comment yake.
Nataka kumsikiza yeye kwa upande wake. Okay, kabla hajakuja kutuambia kuhusiana na mshua, dakika zibakia 5, tupe wewe mawazo yako kuelekea katika mchezo.
Hofu yangu unajua ni moja tu. Tabora United ni muda mrefu sasa haijacheza. Yaani hiyo ndio hofu pekee ambayo ipo, na pia kuna baadhi ya nyota ambao wameondoka. Lakini kama itatokea Tabora United anacheza kama ambavyo anacheza siku zote kabla ya ligi kusimama, Simba hatoboi Tabora. Yaani kama inatokea hivyo, Simba hawezi kutoboa Tabora. Mimi naamini ya kwamba Tabora United ana kikosi kizuri sana na huwa anacheza vizuri sana hasa anapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ndio.
Namna ambavyo amekuwa bora katika kulinda lango lake na namna ambavyo wapinzani wanapata shida sana kuscore goli katika lango lake ni miongoni mwa kitu ambacho mimi naamini ya kwamba Tabora ana uwezo mzuri sana. Na hii Simba yenyewe tunaiona inafanya hivi kwenye hii michuano ya kimataifa ni vile mara nyingi wanakutana na wapinzani wao wengi ambao hawawafahamu. Lakini kama wanakuja kwenye hizi timu za ligi kuu ambazo wanafahamiana A to Z, inakuwa ngumu sana hii kuweza kupata goli.
Nafahamu.
Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kwa namna ambavyo Simba wanacheza na wafahamu mimi, na wanakutana na timu ambayo kwa namna moja ama nyingine wanafahamiana vizuri, kama Tabora United watacheza kama ambavyo walikuwa wanacheza siku zote kabla ligi ya kusimama, Simba simuoni kutoboa Tabora.
Haya, Isa anasema amuoni Simba akiunguruma.
Kikubwa. Sawa. Na
Hii kikubwa inanitisha hii.
yani Simba anacheza kikubwa. Angalia jinsi alivyopata ushindi dhidi ya Mashujaa Kigoma.
Ndio.
Umeona?
Kwa mbinde.
Kwa Mbinde, lakini sasa ingekuwa Azam pale angekuwa kashatoka sare.
Dakika zile zile kama za
Yaani Azam mechi ya Kigoma ile kwanza si alikwenda akatoka sare pale.
Bila bila.
Ndio.
Lakini Simba vipi alivyocheza? Fighting spirit mpaka dakika ya 97 watu wanatafuta mabao. Unaona jinsi ambavyo benchi la ufundi lina haha kutafuta matokeo, mbinu zinabadilika, substitution zinafanyika, na kweli ile mechi substitution ndo zimekuja zimeamua game.
Kwa sababu Mukwala aliyepiga kona na aliyeunganisha ile heda kwenda nyavuni wote wametoka benchi.
Wote wametoka benchi. Umeona?
Yes, aliyepiga kona ni Awesu, funga
Afu alofunga kichwa
Ni Mukwala.
Mukwala ametoka benchi.
Mukwala. Kwa kwangu mimi na unajua Tabora ina wachezaji wazuri ndio, na wengi wa kimataifa kina Kevin Kingu na hata maingizo yao mapya Zemba Cedric tunaona ni mchezaji mzuri, lakini hata golikipa wao Jean Noel Amonome golikipa mpya ambaye natarajia atacheza kwa sababu aliyekuwa golikipa wao namba 1 Hussein Masalanga ameondoka, amejiunga na
Amerudi kukaa benchi kule.
amerudi Singida Black Stars.
Kukaa benchi sema.
Kwa hiyo sasa hivi pale kuna Jean Noel Amonome golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Gabon, alafu kuna Haruni Mandanda pamoja na Fikirini Bakari. Ina magolikipa wao watatu. Kwa hiyo naamini huenda huyo golikipa mgeni akadaka. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa Tabora ni nzuri, ndiyo ina wachezaji wengi bora ambao tena ni wa kigeni, lakini wachezaji wale huwezi kuwafananisha na wachezaji wa klabu ya Simba. Quality ya wachezaji wa klabu ya Simba ni kubwa kuliko ya wachezaji wa Tabora.
Kwa kuhitimisha hili, mimi namuona mnyama anatepeta kule kiukweli kabisa.
Yaani sipati nafasi ya kuona mnyama atapata shida sana. Yaani kama kajitahidi sana ni sare, lakini shughuli ni ngumu. Mshindi amepatikana?
Ndo tayari.
Ndio wanatafuta. Yaani ni hatari.
Tafuta hapa moja mwakilishi hapa.
Pale. Pale pagumu.
Pale mbona Singida ametoka sare pale 2-2.
Alafu yani unajua Azam ametoka pale Azam, sio kwamba amefungwa kwa bahati mbaya, na yeye amefungwa na amechezewa pia mpira.
Amedraw.
Huyo
Alitangulia bao mbili ujue Azam pale.
Ano.
Singida.
Ni Singida, Singida alitangulia bao mbili pale.
Singida ndo alitangulia bao 2.
Wanaume wakarejea. Uwanja mgumu ule. Alafu wana staili yao watu wanapiganaga majukwaani huko. Siku hizi wameiacha ile.
Bana mwakilishi huyo hapa. Halo.
Amepatikana.